Wilayani Magu kazi inaendelea, kazi ya kusaka maendeleo, kazi ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kutatua kero na kushughulika na matatizo ya wananchi inaendelea kushika kasi katika wilaya ya Magu. Leo Oktoba 29 mwaka 2021, mkuu wa wilaya ya Magu pamoja na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Magu Mheshimiwa Boniventula Destery Kiswaga wameongozana na wataalamu kutoka TEMESA kwa ajili ya kwenda kuona na kuanza ujenzi mara moja wa kivuko katika kijiji cha Ijinga ambacho ni kisiwa. Kisiwa hiki ambacho kina vitongoji vitano na huduma zingine za kijamii na kina wakazi takriban 2000. Kimekuwa kikikabiliwa na namna ya kuvuka kutoka katika kisiwa hicho kuja katika makao makuu ya kata, na usafiri umekuwa wa shida kwa miaka mingi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi mwaka jana kupitia uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 katika ilani ya CCM ukurasa wa 83 iliahidiwa kwamba kivuko kitajengwa na wananchi wa Ijinga sasa watapata kivuko. Ahadi hiyo iliyoko katika ilani ambayo iliahidiwa na Mheshimiwa Rais wakati ule na hivi sasa inatekelezwa na rais aliyeko madarakani. Wananchi wamepokea kwa furaha ujio wa kivuko, na Mheshimiwa mbunge ametangaza kwamba kivuko hicho kitakapokamilika litakuwa ni lango la uchumi katika kata hiyo na wilaya nzima ya Magu kwa ujumla.
Oye! Mheshimiwa mbunge ndugu yangu Kiswaga, mbunge wa jimbo la Magu, mtendaji mkuu wa TEMESA, mtendaji wetu kwa maana ya meneja wa TEMESA mkoa wa Mwanza kanda ya Ziwa, Mheshimiwa diwani, kamati ya maendeleo ya kata, mtendaji wa kata, watendaji wote wa vijiji, wenye viti wa serikali za vijiji mlioko na wajumbe, wananchi wote kwa ujumla ambao mko kwenye hili eneo, lakini Chama cha Mapinduzi chenye ilani. Ndugu zangu, tuko hapa wananchi, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Shinembo, tuko hapa kwako kwenye kijiji chako tukiwa na wataalamu hawa wakija kushuhudia na kuona eneo ambalo wangetamani kutuletea kivuko. Na nataka niwaambie kazi hii ambayo leo mnaona, na nimekuwa nikiwaambia kwamba tutawaletea kivuko. Mimi na mheshimiwa mbunge tulikuwa kwenye RCC siku moja na tukawa tumekutana pamoja na meneja wetu wa kanda ya Ziwa wa TEMESA, na tukamuomba kwamba ni vizuri na sisi tuna kila sababu ya kuletewa kivuko.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake na baraka zake kwa namna ambavyo anaendelea kutunemesha sisi wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ambavyo umeeleza, napenda tu nieleze kwamba wakati huu tunapozungumza hapa tunajibu ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Kivuko hiki kiliahidiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi na tukanadi kwa wananchi, na wananchi wakaelewa kwamba chama chao, serikali yao itawatengenezea kivuko katika kijiji hiki cha Ijinga na Shinembo. Niseme tu kwamba kivuko hiki kitachochea uchumi. Kivuko hiki kwa kweli kitasaidia sana wananchi. Maana leo mkuu wetu wa wilaya kila siku wewe tumekuwa tukienda katika kijiji cha Ijinga, tumekuwa tukienda kuomba kula wakati mwingi, tumekuwa tukienda kuhamasisha maendeleo, lakini gari tunaziacha hapa na tukifika kule tunatembea kwa miguu takribani saa nzima ndipo tufike eneo la mkutano. Kwa kimsingi ukipanga ratiba ya kuja kufanya mkutano katika kata hii, Ijinga ipe siku yake pekee. Kwa hiyo leo kivuko hiki kikitengenezwa, wananchi aliye na gari, serikali, tutatembea, tutavuka kwa gari ndani ya kivuko na tutafika haraka na tutafanya shughuli za wananchi, shughuli za uchumi kwa haraka zaidi na kurudi. Mle ndani kuna lazima yatengenezwe barabara, lakini utavusha mtambo kwa namna gani? Tumepata shida sana kuchimba visima mle. Mpaka tunawashukuru wafadhili wa Ujerumani walipotuletea fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi mkubwa wa maji bomba. Kwa kweli kijiji hiki kitanufaika sana na vijiji vingine ambavyo vinaelekea Ukerewe kule, kwa sababu kivuko hiki hakitafanya kazi tu kwenye eneo hili, kitafanya kazi pia katika wilaya nyingine ya Ukerewe. Huko kote ni kuchochea maendeleo. Kwa hiyo wakati huu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa kutenga fedha kwa ajili ya kuanza kutengeneza kivuko hiki. Kwa hiyo meneja wa TEMESA kanda yetu, mkurugenzi wa TEMESA na wakala wa meli, tunakushukuru sana kwa namna ambavyo sasa mmeanza kujibu ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi tunayo matumaini makubwa kwamba nyinyi kama wataalamu mtasimamia kwa haraka, na kwa sababu wananchi wanakitegemea sana kivuko hiki, kitatusaidia sana, tukiamini kwamba kivuko kitahimili mawimbi yote ambayo yatakuwa yanajitokeza wakati wote. Tunaamini hata boti hizi ndogo ndogo nazo zitaendelea kusafisha watu na kubeba mizigo midogo midogo, lakini seme tu kwamba hapa patakuwa ni lango la uchumi, kwa sababu watu wa Kisorya kule ni rahisi sana kuja kuchukua mizigo yao Mwanza na ikapita hapa kwa urahisi. Kwa hiyo shehena nyingi zitapita hapa kwa ajili ya kurahisisha usafiri na usafirishaji. Kwa hiyo mimi ni washukuru sana, nikushukuru mkuu wetu wa wilaya, wakati wote umekuwa ukinikumbusha na ukiwakumbusha serikali, na tuko pamoja tukiendelea kushirikiana kama ambavyo umesema. Tumepata bilioni 1 kwa ajili ya kutengeneza mabarabara yetu katika wilaya yetu ya Magu. Hizo zote ni bajeti mpya ambayo haikuwepo kwenye bajeti za kawaida. Hiyo ukiongeza bilioni 1.5 ukiongeza na bajeti iliyokuwepo ya milioni 860, kwa hiyo tunakuwa na uhakika wa bilioni 2.3. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu pamoja na madarasa ambayo umesema ametuletea milioni 500 kwa ajili ya kutekeleza mradi kwenye COVID hii, mradi wetu wa Kahangala wa maji, ili mji ule wa Kahangala uweze kupata maji ya kutosha. Pamoja na hayo tunaendelea na ujenzi wa vituo vya afya na zahanati. Kwa hiyo leo ni historia mpya. Mkurugenzi Kweka, karibu sana kwenye maeneo yetu hapa ya Shinembo na Kahangala.
Na tunashughulika sana na vivuko na utengenezaji wa magari ya serikali, lakini hasa hasa ni kwenye vivuko kwa hapa eneo tuliokuwepo. Tumefika hapa na waheshimiwa viongozi wetu kwa ajili ya kuja kuona eneo na kutayarisha michoro kwa ajili ya miundombinu, ambayo nikisema miundombinu namaanisha kwamba gati ili kuliboresha vizuri, sehemu za kupumzikia abiria, vyoo, tiketi pamoja na ofisi katika eneo hili hapa tulipo, na vile vile tutakuwepo, nitapanda mtumbwi kwenda ng'ambo ya pili kuangalia hilo eneo kwa ajili ya kuchora, kupata michoro na design, kwa sababu pesa zimeshaletwa. Mkurugenzi atakuja kueleza vizuri na mheshimiwa mbunge nafikiri anafahamu kwa sababu bajeti anaziona. Lakini yote kwa yote ni kwamba serikali kama tulivyoelekezwa kwenye ilani ya chama, tunatakiwa tuweke kivuko hapa na suni kivuko kitafika.
Tanzania. Wakala wetu unashughulika na shughuli nyingi, Mheshimiwa DC na wananchi mlioko hapa. Unashughulika na shughuli za kutengeneza magari ya serikali, shughuli za umeme kwenye majengo ya serikali, shughuli za taa za barabarani, ushauri wa kitaalamu na uendeshaji wa vivuko ambao ndicho kitu ambacho tumekujia kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo, kama alivyotangulia kusema mwakilishi wa kanda ya Ziwa Injinia Karonda, tumekuja kuangalia eneo hili ambalo linatazamiwa kuwekwa kivuko kipya cha kusaidia kutoa huduma hapa, kwa sababu tuko kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini mpango wa serikali wa kuleta maendeleo kwa wananchi wake wote. Na sisi kama watekelezaji tuko kwenye vivuko. Na katika hapa mwaka huu wa fedha, serikali ina mpango wa kujenga vivuko vipya vitano, kimojawapo kikiwa ni hiki cha Ijinga Kahangala na maegesho yake pamoja na miundombinu. Na kwa hapa tulipo, maegesho ya hapa yametengewa shilingi milioni 378, na tayari shughuli za manunuzi tumeshazianza, utaratibu unaendelea. Na hapa tulipo tunatakiwa tuwe na mtaalamu wa TANROADS ambaye tunashirikiana naye kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu. Atakuwepo, tutaenda naye kule eneo lingine kwa ajili ya kufanya survey na kuchora na kudesign na baadaye kujenga. Lakini kivuko pia kimetengewa shilingi bilioni 1. Kwa hiyo nacho tayari tumeshaanza taratibu za manunuzi, kiko kwenye utaratibu wa kununuliwa, wakandarasi wakipatikana kitaanza kujengwa. Kwa hiyo katika mwaka huu wa fedha serikali itawaletea kivuko kipya kama ambavyo wametangulia kusema wasemaji wa kwanza, pamoja na maegesho yake. Lakini na wengine nao watapata maendeleo.
Pande, mwenyekiti wa kijiji cha Ijinga. Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mbunge wa wilaya ya Magu, hapa amefika katika kijiji cha Ijinga na mimi ndo mwenyeji wa kijiji hiki.
Kwa huo mradi ambao umeletwa, mimi nimepokea kwa mikono miwili, na kama ingekuwa ni kura ya kupiga kura kwamba wangapi wanapiga kura, kama kuna uwezekano wa kunyosha hata miguu unakuta miguu yote ni hivi, lakini kwa sababu hata Biblia inasema litakalofungwa duniani na mbinguni limefungwa, litakalopangwa bungeni na kijijini limepangwa, kama lilivyopangwa hili.
Hongera sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama nilivyotangulia kusema, kivuko kitawekwa hapa, lakini pamoja na kwamba kitawekwa hapa, haya maji yamesogea kuja huku, na wakati ukifika sasa wa kuweka, sisi ndio tutatoa maelekezo kwamba ikifika sehemu hii ndio itakuwa vizuri. Bahati nzuri sisi tuko hapa, mtendaji wangu tuko hapa pamoja na halmashauri yangu ya kijiji na mtendaji wa kata, kila kitu anakielewa.